Tunakutana tena ndani ya Esta TV kufahamu historia mbalimbali za makabila yanayopatikana hapa nchini Tanzania, na leo tunaangazia historia ya kabila la Wanyiramba au Wanilamba. Mtazamaji, karibu tuwe sote mwanzo hadi tamati. Wanilamba au Wanyiramba ni kabila la watu wa Tanzania wanaoishi mpakani mwa mikoa ya Singida, Shinyanga, mpakani mwa mkoa wa Singida na Shinyanga. Lugha yao kuu ni Kinilamba. Asili ya Kinilamba, kama ilivyo kwa jamii zingine za Kibantu barani Afrika, ambao walihamia mashariki na kusini mwa Afrika, walitokea Afrika Magharibi, hususani nchi za Kameruni, Nigeria na Ghana, kupitia msitu wa Kongo. Wanyiramba na Wanyasanzu walikuwa katika kundi moja lililoelekea mashariki hadi eneo la Ziwa Nyanza au kama linavyofahamika Ziwa Victoria, hadi katika kisiwa cha Ukerewe kilichopo katika ziwa hilo kubwa zaidi barani Afrika. Japo haijulikani sababu hasa kundi hili kuwa moja, liliondoka kutoka katika kisiwa cha Ukerewe hadi kisiwa cha Uzinza, na kutoka hapo wakahama hadi maeneo ya Tabora ambako waligawanyika. Kundi moja likaelekea kusini na inasemekana ndio waliokuja kuwa Wagogo na Wanyaturu, huku kundi lingine likaelekea mashariki kupitia mlima Sekenke hadi Kisiriri. Walipoanza kuitwa Wanyiramba na Wanyasanzu au Waihanzu, wakaishi hapo Kisiriri kwa muda mrefu kabla ya kutokea ukame mkubwa sana uliosababisha njaa katika eneo hilo. Ili kukabiliana na tatizo hilo la njaa, watu hao walitumia mboga za majani za mlenda uliokaushwa zijulikanazo kama ndalu kama chakula chao kikuu. Kutokana na kula ndalu kwa mtindo wa kulamba, watu wa makabila mengine ya Kibantu walivyowaona wakawaita wenye kulamba, na baadaye likabadilika hadi kuwa Wanyiramba. Ikumbukwe kuwa hadi hapo Wanyasanzu na Wanyiramba walikuwa kabila moja na wote walifahamika kama Wanyiramba. Baada ya njaa hiyo, Wanyasanzu au Waihanzu walihamia pori la Mkamala. Kundi moja likaamua kuondoka hapo Kisiriri hadi pori la Mkamala wakiwa na mifugo yao na familia zao. Walipofika katika pori hilo, ili kujilinda na wanyama wakali, wakajenga nyumba na kuzungusha maboma ya miba maarufu kama masanzu au mahanzu. Na baadaye baadhi ya Wanyiramba waliobaki Kisiriri nao waliamua kuondoka hapo, na walipofika Mkamala wakawakuta wenzao wamezungushia nyumba zao kwa maboma ya masanzu au mahanzu. Ndipo walipoanza kuwaita hawa ni Wanyasanzu au Waihanzu. Wanyiramba na Wanyasanzu japo wana historia inayofanana, na kwa mtu mgeni anaweza kudhani kuwa hakuna tofauti baina yao, lakini ukweli ni kuwa kuna tofauti mkubwa sana baina ya makabila hayo. Katika makabila hayo kuna koo zilipatikana zaidi sana kwa Wanyiramba. Hizi ni koo tano za Wanyiramba ambazo zinapatikana ndani ya kabila la Wanyiramba. Kinampanda, hii ni koo la kwanza. Hawa wanaishi sehemu za mlima hasa huko Kinampanda.
Koo ya pili Anangimbu, wapo Iramba Mashariki. Koo ya tatu Waiambi au Waiyambi, wanaishi Mkungi na Lambi. Kundi lingine ni Anishai, hawa wanapatikana Kinandili, na kundi lingine ni Akimbu, hawa wapo mpakani mwa Iramba na Tabora. Kwa upande wa Wanyasanzu, wao wana koo nne tu. Koo ya kwanza Mnyakilumi, hawa wapo maeneo ya Kilumi au Kirumi. Koo nyingine Mnyatumbili, hawa wanaishi Ikolo, na kundi la tatu Mnyaditima, hawa wanapatikana Mwangeza, na kundi la mwisho ambalo ni kundi la nne ni Mnyasoha, hawa wanaishi maeneo ya Mkalama. Hadi kufikia hapo, mtazamaji wa Esta TV, katika historia ya kabila la Wanyiramba sina la ziada. Ulikuwa nami Astrida Samuel. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kugonga alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.